Yes, nipatie 1 Samuel 19:4. Cha tuanzie hapo. Inasema, thus Jonathan spoke well of David to Saul, his father, and said to him, let not the king sin against his servant, against David, because he has not sinned against you, and because his works have been very good towards you, for he took his life. So the first part of that verse 4, I want you to know Jonathan was giving a testimony. Amen. That is the testimony of David. And then in the second part, he was now talking about the sacrifice to the nation. Let's read verse 5. For he took his life in his hands and killed the Philistine. And the Lord brought about a great deliverance for all Israel. You saw it and rejoiced. Why then will you sin against innocent blood, to kill David without a cause? Amen. So after Jonathan was telling his dad, who was the king or King Saul, he gave him testimony. And you see, the Bible says they overcame him by the blood of Jesus and the word of their testimony. Testimonies are very, very important. Amen. So because it breaks every heart that seems to be, I mean, a stone heart. Unajua mtu anaweza kuwa amekusudia mabaya, lakini akaambiwa si hata huyu mtu alilipia mtoto wako school fee, mbona mfanye hivi? So at least akiambiwa hivyo anaweza akarudi kwa senses zake. So that is exactly what Jonathan was doing. So he told Saul, this is what David stood for. He sacrificed himself to take away the shame, kuiondoa aibu ya Israeli. We ni babangu, watu walikuwa wamesema kwamba we umeshindwa, si uresign tu utoke kwa hii kiti. Lakini mtoto wa Yese ambaye hakai na mwili wa kuonyesha kwamba anaweza akashinda, wanajeshi ulionao hawakuweza kupiga hizo vita. Sasa huyu kijana mdogo alikuja akaiondoa aibu, akaua huyu Goliath. Hata wewe ukafurahia. Inakuwaje leo unataka umuue? Inakuwaje? Amen. So let's see what the response. Verse 6. So Saul heeded the voice of Jonathan. You see now the testimony. He said, so Saul heeded the voice of Jonathan, and Saul swore, as the Lord lives, he shall not be killed. Hata uawa, kwa sababu ameambiwa ule ushuhuda ambao Daudi alifanya. Amen. Ninakuombea hata wewe Bwana akufanyie ushuhuda. Amen. So let's continue. Then Jonathan called David, and Jonathan told him all these things. I mean, he told all these things. So Jonathan brought David to Saul, and he was in his presence as in times past. And there was war again, and David went out and fought with the Philistines and struck them with a mighty blow.
And they fled from him. Yani this man, he was an asset. Sijui kwa nini Saul alikuwa na shida na huyu kijana. Amen. But let's see. Sasa hii ni mbali na ile ya Goliath. Kumbe baada ya kuwa anaambiwa muache huyu kijana aishi, kulikuwa kuna kimbunga chengine kiko hapo mbele kinakuja. Kwa hivyo Daudi akapigana tena, wale Wafilisti wakakimbia. Amen. Kwa hivyo ikawa ni ushindi tena kwa Israeli, ambapo sifa zilikuwa zinamwendea yeye kama mfalme. Amen. Now the distressing spirit from the Lord came upon Saul as he sat in his house with his spear in his hand. And David was playing music with his hand. Then Saul sought to pin David to the wall with a spear, but he slipped away from Saul's presence, and he drove the spear into the wall. So David fled and escaped that night. I just want you to go verse 18 so that sitaki niwahold sana ili tuingie katika ile mahubiri. Now, so David fled and escaped and went to Samuel at Ramah and told him all that Saul had done to him. And he and Samuel went and stayed in Naioth. Amen. Verse 19. Now it was told Saul, saying, take note, David is at Naioth in Ramah. Then Saul sent messengers to take David. And when they saw the group of prophets prophesying, and Samuel standing as a leader over them, the Spirit of God came upon the messengers of Saul, and they also prophesied. Verse 21. And when Saul was told, he sent other messengers, and they prophesied likewise. Then Saul sent messengers again the third time, and they prophesied also. Then he also went to Ramah and came to the great well that is at Sechu. So he asked and said, where are Samuel and David? And someone said, indeed, they are at Naioth in Ramah. So he went there to Naioth in Ramah. Then the Spirit of God was upon him also. And he went on and prophesied until he came to Naioth in Ramah. Verse 24. And he also stripped off his cloth and prophesied before Samuel in like manner, and lay down naked all that day and all that night. Therefore they say, is Saul also among the prophets? May the God bless the reading of his word. Give me Psalms 127:1. I preach now. The Bible says, unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Hebu nipe ya Kiswahili. Inasema Bwana asipo. Hebu tusome pamoja. Amen. Si Bwana abariki usomaji wa neno lake. Asante. Biblia inasema Kuwa yeye aulindaye, ama Bwana asipoulinda mji, wale wanaolinda wanafanya kazi bure. Na kama asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. That is to say, wewe usipojengwa na Bwana, hata kama uko third year, fourth year, unaenda masters, unaenda PhD, amen, unasema na advance, fine, ninapanda ngazi. Hiyo ni vizuri, na ninashauri kila mmoja mwenye na nia na matamanio kama hayo aendelee na Bwana kufanikisha. Lakini ikiwa hayo yote unayafanya, Mungu hajahusika katika ujenzi wako, katika kuendelea kwako, katika kupiga hatua kwako, machoni pako unaweza ukawa unasonga, machoni pa wanadamu unaweza kuonekana umenawiri, unaendelea vizuri, lakini mwanguko wako utakuwa mkubwa sana. Amen. Sasa ile kitu ambayo nimetaka tuiangalie ni jinsi vile Mungu anavyowahifadhi watu wake. Amen. Na hiyo sijasema ni kichwa cha, so usiandike. Ama kama Roho amekunongonezea, andika kile chako ambacho unataka kuandika. It is allowed. So Daudi hakuwa amepanga kwenda kupigana na Goliathi, na wala hakuwa anajua kuna mtu kama huyo, ama tuseme alikuwa anajua kwa sababu ya magazeti na televisheni zilizoko, mitandao ya Facebook. So akipambana mahali fulani akishinda, naambiwa we Wafilisti kuna jitu, wako na jitu lao ambalo likipita mbele lazima wafaulu. Babake akamtuma, mbia pelekea ndugu zako chakula na ujue hali zao ziko namna gani. Lakini kalenda ya Mungu huwa iko tofauti. Amen. Daudi basi akaenda kule, kufika akaona yale aliyoyaona, na kile kilichokuwa ni aibu ya Israeli Daudi akakiondoa. Amen. Sasa Sauli shida yake ni wivu. Wivu ni mbaya sana, huwa hautosheki. Ukitosheka huwa umeharibu kilicho kizuri. Amen. Imekiua ndio itafurahia. Kimetoroka mbali ama kimeenda mbali na nchi hiyo ndio furaha yake, hata kama kina faida kwa hilo taifa. Amen. Sisi sote tumeona Daudi aliondoa aibu ya Israeli. Hata in fact wakati wa Mashujaa Day alifaa kupewa nafasi, walifaa kumsherehekea kwamba ni nani kama Daudi. Amen. Lakini hayo yote Sauli ni kama akaona huyu ana challenge ufalme wangu, anataka anipokonye mamlaka. Na ujue ukianza kufikiria hivyo ndio wapokonywa kweli. Amen. Kile unachohofia hicho ndio Ayubu alikuwa anasema, kile ninachokihofia sana, amen, ndicho ambacho kilifanya nini? Kilinikuta. Sasa ukianza kuona wivu juu ya mtu fulani kwamba hapana, watu wanasema hey, na hawa wamefanya kazi nzuri, wewe peke yako ndio una shida. Amen. Sasa mtoto wake akamwambia, sasa mzee, si hata huyu kijana ni mdogo, wewe uko na umri miaka 70, Aka ka kijana kako miaka 17, hata ndio kanatafuta maisha. Ni competition gani ambayo unaileta baina yako na yeye? Yeye hata hajajua koti linavanwa namna gani. Wewe kwa wardrobe umejaza haja, kama ni magari labda tu kufuta ama kuosha ya watu, lakini yeye mwenyewe hajawahi na hata hajakaribiana na maisha hayo. Wewe umesafiri nchi za ng'ambo, umeenda, umetembea, umekutana na wafalme wa dunia, umekutana na mapresident. Yeye amekutana na kondoo na ng'ombe. Ikizidi sana ali-upgrade akapatana na simba na dubu. Hiyo ndio exposure yake. Wewe ukienda mbuga za wanyama, ukiwa uko kwa jeep, umefungua kioo ama sunroof, umetoa kichwa na makamera yako, ukipiga giraffe, antelope, umelipia. Yeye alipatana nao bahati mbaya. Wataka kuangamiza kijana huyu mdogo. Shida yako ni nini baba? Mzee, shida yako ni nini? Wataka kumaliza karama hii ambayo kwa miaka ijayo inaweza ikawa faida kwa ulimwengu mzima. Dalili zimeonyesha ameiondoa aibu ya Israeli akiwa na miaka 17. Haleluya. Wewe umesimama unataka kumaliza ka kijana kadogo haka. Hey, what's your problem? Jealousy is very bad. Very, very, very bad. Ni mbaya sana. Hakuna kitu kizuri inaona. Kila kitu ni kibaya tu. Haya basi, anajitahidi Daudi angalau basi, kwani babako anatakaje? Ndio ajaribu ku amen. Lakini mzee akajifanya anasema, ninaapa kwa Mungu hakuna mtu atakayemuua. Kumbe ameongea kuficha hisia, lakini target yake anataka huyu kijana aje kwa karamu na amalizane na yeye. Hey. Amen. Mimi ningekuwa Sauli, kitu cha kwanza ningejiuliza, huyu mtu ameua Goliathi ambaye ametusumbua kwa siku 40 usiku na mchana. Yeye hata haikumchukua na amekuja leo na akauliza huyu mtu akiangushwa atapewa nini? He was sure. Yani hakuwa eti kwamba anaenda na guesswork, no. Alijua, alisema huyu mtu akimaliziwa, mwenye kuangusha huyu atapewa nini? Vikatayarishwe viwekwe.
Amen. So David was sure ile kitu ambayo Sauli ilikuwa inamtatiza, Daudi kwake hakuiona is a problem. It was a stepping stone. Sasa hiyo ni kitu ilifaa anyenyekee zaidi, ikiwezekana ampatie ministry. Amen. Kama atamweka waziri wa defense, angalao atakuwa ufalme wake utakuwa thabiti. Amen. Wivu ukamsumbua. Mwambie mwenzako usisumbuliwe na wivu, na kama uko nao uache. Mwambie unless ni mkwe wako. Kama ni mkwe wako simwambie, maana usije ukaleta issue kesi nyingine. Unamwambia na hujamaliza mahari, kuna kile kisalire. Sasa anaweza toka hapo nje akageuza kibao. Amen. Yes. Sasa huyu mzee na wivu wake, sasa Daudi akaamua kuactivate ile kitu. Akasema okay, lakini wacha nikuonyeshe jinsi ya kupigana na maadui kwa hekima. Amen. Very powerful weapon. Wanajimaliza wenyewe na wewe hauna shida na Mungu wako. Amen. Kwa sababu kuna vitu sita Bwana amechukia. Amen. Naam, tena ni saba. Cha kwanza, a pride look. Amen. Ambayo ni macho ya kiburi. Number 2, ulimi wa uongo. Number 3, a heart that devises wicked plans. Amen. Kupangia wengine. Ya nne, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Ya tano, miguu myepesi ya kukimbilia dhambi. Na ya saba, wale wanaopanda fitina, kuharibu wengine. Kupanda fitina, yani you sow a discord for your friends or you know. Nasema wataka kumuoa wewe fulani. Huyo huko kwao ni vijego. Sasa wewe malaika, amen, unaambia yule mwenzako, hey, binadamu wana kazi. Yaani uko na Roho Mtakatifu ndani yako na unaamini kuwa unaenda mbinguni ama ni jehanamu. Amen. So hizo vitu sita, Daudi after every 1 hour anaenda anajiangalia, huyu mzee anataka kunimaliza, lakini mimi nafanya nini? Because his heart is devising a wicked plan. So already he's in the wrong side. Yani he is an enemy of God. Kwa hivyo Daudi hana haja afanye maombi ya kwamba Bwana mumalize. Tayari yeye mwenyewe kwa ule wivu alionao, ile chuki alionayo, ule usengenyaji alionao, ubaya alionao, Daudi akasema kwa sababu tayari yeye ni mwenye dhambi, sitamjoin kwa kumchukia pia, maana nikimchukia watakuwa ni watenda dhambi wawili. Lakini kile cha kufanya ni kubaki na moyo wa msamaha na kumwombea zaidi, asijue ndani yake kulikuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ilikuwa ni ufalme umewekwa ndani yake, na cha pili ikawa ni ukuhani ulikuwa ndani ya Daudi. Kwa hivyo Sauli akiwa mfalme aliposimama, ufalme ndani ya Daudi ukasimama ukamhando Sauli. Amen. Sasa wamefika mahali ambapo Daudi ashaambiwa Na Jonathan si kuzuri. Akaambiwa na Mika aliye mkewe na ni mwana wa binti ya Sauli pia, naye akamwambia, kulingana na vikao, intelligence inasema ukamatwe na uwawe. Kwa hivyo cha kufanya toka saa hii. Na akamtoa na kwa dirisha akatoweka. That night, and David, I think kati ya mimi na wewe, kwa sababu Daudi hana moyo wa chuma. Amen. Yeye ni binadamu kama wewe na mimi. Labda jiweke kwa vile viatu vya Daudi, kwamba kati ya yale yote ambayo ameifanyia Israeli, lakini huyu mzee bado anamwandama. Sasa usiku baridi inamtandika, ako jangwani kwa sababu amemtoweka ama amemtoroka mfalme. Ujue Saul akiwa mfalme, yeye ana majeshi, wawe ni wangani, ni wa majini, na hata pia wa nchi kavu. Na mbali na kuwa na vikosi hivyo, hiyo nchi yote ako na systems ambazo zinaweza zikampatia feedback. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ako kinyume na mfalme ama ambaye ana kisasi na mfalme, inakuwa wakati rahisi kwake, kwa sababu ako na systems za kutafuta mtu kama huyo. Lakini Jonathan akamwambia, mimi nala kiapo na wewe, nitahakikisha kwamba mimi chochote babangu atakachokipanga katika siri nitakuja nitakueleza. Haleluya. Na Biblia inasema sasa Daudi ikafika wakati alipoona hii hali imezidi. Biblia inasema kawaida inapoanza mwisho wa mwezi wanakuanga na karamu, na wale wote wahusika ama wakuu wa nchi hukutana katika ikulu. Sasa Daudi akamwambia Jonathan, mwambie babako sitakuwa kesho kutwa kwa hiyo karamu, ikiwezekana umwambie sina ubaya, mwambie tu familia yetu kuna mahali inafaa kwenda kutoa sadaka, tuko na sherehe mahali, so mwambie tu nimeattend sherehe ya kifamilia. Biblia inasema ya kwamba na Jonathan siku ilipofika, Sauli hakuuliza, akaona kiti cha Daudi kiko wazi siku ya kwanza. Ilipofika siku ya pili, akabidi akamuuliza Jonathan, Daudi ako wapi? Jana sikumuona na leo pia kiti iko wazi, shida ni nini? Akamwambia kuna sherehe ya familia ameattend kidogo, lakini amesema nilete apology. Amen. Biblia inasema Sauli akakasirika kwa ghadhabu kuu, akamkaribia Jonathan. Haleluya. Na alikuwa amemwambia, ukiwa katika sehemu hiyo kuna mishale mitatu nitairusha na nitatumana yule mjakazi. Kama kutakuwa ni kubaya, basi nitakwambia usikaribie. Haleluya. Na kwa kweli habari ilikuwa mbaya. Amen. Kwa hivyo Daudi, hata kama the spirit Of mighty was upon David, but still he could not contend with Saul. Hallelujah. Even though he was mighty, but he required wisdom for him to conquer. Hallelujah. Na wakati ulipokuwa ukienda, akasema wacha tu nitasafiri kupitia vichaka nitokelezee kwa Samuel nikamuulize kile cha kufanya, na akafanya hivyo. Sasa nikwambie kitu ambacho ujumbe wangu hapo ndio unaanzia. Hallelujah. I want to preach from verse 18. Hallelujah. Amen. Yes, verse 18. Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtendea, machozi ikimtoka, akimwambia Samueli, wewe hata unajua ulikuja kwa baba yangu ulipoita baada ya kutumwa na Mungu, mimi nilikuwa nimesahaulika, lakini kwa uaminifu wa Mungu, mtu wa Mungu, ukahakikisha umeyafata maagizo. Hata wewe mwenyewe ulijaribiwa siku hiyo, lakini kama Bwana aishivyo, mafuta yale ulionidondoshea siku ile yakanihifadhi na dubu, yakanihifadhi na simba, na yamenihifadhi na Sauli. Ulizisikia habari juu ya Goliathi. Israeli ilikuwa katika hofu na aibu. Mimi Mungu akanitumia na utukufu namrudishia yeye, lakini nimekuja kwako kama babangu wa kiroho, nimekuja kwako kama nabii wangu. Ninayoyapitia sielewi kama unaweza ukaongea na Sauli, maana wewe ndio uliyemtia mafuta kama vile ulivyonitia mafuta. Mbona anaitafuta roho yangu? Mbona amenifanya sina amani? Daudi akawa analia, analia kwa uchungu, nimekosa nini kuiondoa aibu ya Israeli? Ndio ilikuwa ni kuanzisha vita baina yangu na mfalme. Haleluya! Lakini ninakuombea kwa Bwana, unaweza ukawa kuna mambo umewafanya ama umewafanyia wanadamu ukitarajia kwa sababu umewafanyia wema wakurudishie wema, lakini badala ya wema wakakurudishia ubaya. Haleluya! Usijinajisi kwa ajili yao, kama vile Daudi alivyofanya. Hakumchukia, alitorosha roho yake, alitorosha nafsi yake. Hata wewe usiwachukie, usiwashikilie. Haleluya! Ikiwezekana epuka vikao vyao, achana na magumzo yao, usijali juu wanachoongea kukuhusu. Aliyekuita ni mwaminifu. Haleluya! Yeye ni Alfa na Omega. Tumemuona, tumemshuhudia, tumemgusa na mikono yetu ya kwamba chochote anachokianzisha yeye anakikamilisha. Alianza na Musa na akamaliza na yeye, akakuja akamshikilia Yoshua akamaliza na yeye. Wafalme wote waliofuata wakaenda pamoja na wao. Nimekuja nikwambie, pata neema ya kupaa hata wakati Wa majaribu, pata neema ya kunawiri hata katikati ya dhiki, ipate neema ya kuvumilia. Haleluya! Kwa sababu ya ushuhuda ulio mbele yako, wachana waongee. Haleluya! Walisema kwamba huyo tunajua ngwiringwiri ile inaonekana na mpango wa kando, anachiti huyo, kumbe ni mawazo yao mabaya. Haleluya! Lakini mbele za Mungu wewe hauna hatia yoyote. Wanadamu ni usionekane kuanzia saa 4 usiku, kona mbaya. Na sijui hiyo kona mbaya huwa iko wapi? Hebu tuambiane, huwa iko wapi kona mbaya? Eh? Eh? Mambo ni mahali wa. Haya, wewe paseli yako imechelewa na umepata matatu kichwa ngumu, ameenda na mzigo wako, amezunguka, wasema saa ngapi? Saa 3 saa hii. Haya ndio twatoka Malindi, tusipokupata tutauuza huu mzigo. Haya, saa 3 linakuja likifika kwa chocha, unaenda Mombasa dakika 20, inakuja ikifika Watamu, hey, beba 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 beba. Hai, wanaingia wawili Matsangoni, wakisema wanafika Kilifi ni saa 5. Haya, ile kona mbaya imekupata wapi? Inaonekana ni hiyo kona mbaya ndio hufuata watu, sio watu wanaifuata. Amen. Haya basi, umepatikana na hao wanaokuona huwa nao wako wapi? Eh? Huwa wako wapi? Wako kwa Charamaya? Eh. Basi wana kazi. Eh? Sema eh? Eh? Na siku ile nilikuwa naomba nikahisi. Na mwanzo before nihisi nilikuwa nimeonyeshwa kwa maono. Ah. Watu haribia sisi watumishi tukianza kuongea mambo kwa tumeona tuwe kwa hiyo kate, kwa sababu ya kuto sijui nikwambieje. Una matatizo, una shida wewe. Amen. Sasa Daudi machozi yale ambayo hangewaonyesha wengine, amepata mahali ya kuyamwaga kile ambacho hangeshare na wengine. Hata huyo Jonathan alikuwa ni rafiki yake kweli, lakini kwa upande mwingine ni mwana ama mtoto wa yule adui yake. Sasa okay, ninakuamini kwa sababu aniletea information, lakini I'm not sure kama kile tunaongea kama wakifikisha kule nako ama namna gani. So yale mengine tutaongea, mengine nitajibakishia. Amen. Sasa hayo akapata mahali kwa kuyamwaga. Akamwambia, baba, mimi uliponitia mafuta sijakuwa mtu wa kupenda kuteta na watu. Sikuwahi kumuona babangu Yese kwamba amekorofishana na watu. Hata wakati mwingine pengine mifugo yetu ikiwa na shida huko, lakini mzee bado akienda pale anasema amani, kusiwe na vita. Sasa ninakuomba, si namba mfalme uko nayo, naomba umpigie na umuulize tu kama nilimkosea, utafute kikao tukakae nimuombe msamaha.
Ni ya nini nipigane na watu walionizidi umri? Ni ya nini nipigane na watu ambao ni kama baba zangu? Haleluya! Ikiwezekana, naomba upige simu tuwekewe kikao, nikamwombe msamaha. Sijui kama nilimkosea, sijui kama nilifanya nini, lakini naomba tu hii vita, maana mimi ni kamtu tu, sina nyumba hata huko kwetu, sina baiskeli huko kwetu, sijaoa. Sasa sitaki tabu. Haleluya. Na Samueli kwa sababu ni nabii, haleluya, Biblia inasema ya kwamba walipatana Rama, amen. Lakini akamwambia, wacha nikupeleke mahali nikakufundishe kitu. Haleluya. Na ukielewa hiyo teknolojia, hakuna kitu chochote ambacho kitakusumbua. Haleluya. Na akampeleka Nayotha. Haleluya. Yani Nayotha, hapo mahali, that territory was saturated with God's presence. No evil, hakuna kitu kibaya. So alimwambia, hata ili gumzo tunaongea mahali pasawa pa kuscan, tujue shida iko wapi, twende Nayotha. Haleluya. Na wakashikana wakaingia Nayotha. Haleluya. Sauli akaagiza jeshi la kwanza, intelligence ikawa imemwambia Daudi ako Rama kwa Sauli. Walivyoenda kufika pale, kuingia katika mazingira ya Nayotha, because of God's presence, the Spirit of God arrested them. Hallelujah. And David was told, just to say is, be calm. Hallelujah. Hakuna kitu mbaya. Tukiwa hapa unaweza niambia chochote. Tukiwa hapa unaweza taja yeyote ambaye awe ni governor, awe ni rais, awe ni nani, hakuna chochote, because this area is under 24/7 surveillance. Hallelujah. Nimekuja nikutangazie, nikutoe mahali hapo ulipo, hiyo dhiki ulionayo, mahali pazuri pa kutatuliwa ni Nayotha. Toka Rama tuingie Nayotha. Hapo ndipo kiboko ya viboko. Likaja jeshi la pili, kile kilichowapata jeshi la kwanza, la pili pia likakamatwa na nguvu za Mungu. Jeshi la tatu likakamatwa na nguvu za Mungu. Hey! Daudi akafurahia sana. Anauliza sasa, dadi, hii maneno unafaa kufanya fanya nini? Ndio vitu kama hivi, ku maintain such presence. Akaambiwa, you have to be a worshipper. A worshipper. Sema a worshipper. Worship. And I think because the guy, he was such a man of stature in the realm of the spirit, so that area, every second, wale waliokuwa pale walikuwa wanaabudu na kusifu. Nina kuabudu Bwana jina kuabudu Bwana wa mabwana, kuabudu Bwana nina kuabudu. And the atmosphere was charged. Sasa Sauli kwa sababu ako mwilini, kitu cha kwanza alichofikiria akasema, inaonekana hata hawa wameamua kurudi upande wa Daudi. So lile jeshi la kwanza, yani wivu si kitu kizuri. Yaani unajua huyu ni Mungu, lakini bado utakwepa, utafute sababu ya kibinadamu ili ujijustify kwamba wewe peke yake ndio uko sawa sawa. Nilikuwa nasikiza mzee mwingine ambaye ameenda kwa Bwana 3 weeks back from Nigeria. He was a very powerful man of God. He was called General Mashika. So akawa anasema sababu ya kuwa I am very powerful. Yeye hata akifanya walipuka huko, hawezi fanya hiyo yako. Hebu pigeni makofi kidogo. Akasema kitu na nikasema asante. Hii naichukua na ninaweka kwa mkoba wangu wa utumishi. Alisema kuwa hii dunia ama hii maisha, ishi kana kwamba wewe ndio mtenda dhambi mkubwa dunia nzima. Yaani ukiangalia wengine unaona hata kama hao hawana dhambi, wewe peke yako ndio una dhambi. Ukiwa hivyo hutakuwa na shida na Mungu na watu. Amen. Unajua Biblia inasema usihukumu usije ukafanya nini? Kwa sababu wewe unamwambia mwenzako kuna ni kibanzi ama nini? Eh? Kibanzi, eh? Yes. Wewe unataka kutoa kibanzi kwa jicho la mwenzako, na wewe mwenyewe una la 20 by 50 long 15. Amen. Yaani limbao lizima la kutoka hapa mpaka kule, mwenzako ni kibanzi tu. So kwa sababu hiyo ama andiko hilo, jichukulie kuwa wewe ndio mwenye dhambi. Amen. Ukiishi namna hiyo, kwa sababu ukae ukijua kuwa ukiona umesimama, jiangalie sana. Eh? Ile kuona ya kuwa kwamba you are always right, wewe peke yake ndio uko sawa. I'm telling you, hiyo tayari ni kiburi na ni dhambi, na hiyo ni kujitangazia haki. Unanielewa? Yes. Sasa wewe jibebe na ujue tu kwamba mimi naomba tu hata Bwana akija anipate niko sawa. Every minute, every hour, you will always repent. You will always cry for mercy. You will always love God. And that's the secret of Samuel.
Samueli alipokuwa akiyafanya hayo, anga ilifika mahali ikajaa, mpaka sasa yeye naye akawa na ujasiri na akasema, hakuna chochote, whether niko macho ama nimelala, wala hakuna chochote kitakachoruka usiku wala mchana. Haleluya! Waje kwa mfano wa hayawani, ama kwa mfano wa binadamu, ama kwa mfano waliokufa, ama kwa mfano wa maroho, ama kwa mfano wa mapepo. Hakuna. Hii maeneo anga imetakaswa, ardhi ya eneo hili imetakaswa, hata hewa inayopiga maeneo hii iko sawa. Anayekuja akiwa mgonjwa anatoka akiwa mzima, anayekuja akiwa amejawa na huzuni anatoka akiwa na amani, anayekanyaga ardhi hii akiwa mwenye laana anaenda akiwa mbarikiwa, kwa sababu mahali hapa ndipo Mungu anaishi. Ni station yake ya pili. Akishuka kutoka juu huja mahali hapa, tukakuwa na yeye kwa muda ule tutakaotaka, tukiabudu pamoja naye, tukisifu pamoja naye. Kwa hivyo kuanzia leo Daudi, kuanzia leo, kwa sababu ya kule unakoenda, nimekuonyesha siri 1, 2, 3. Amen. Ni kipi ambacho kinakufanya leo uko fire, alafu kesho tunakupata unasema unajua mimi hata hiyo siku nilikuwa nimefunga, lakini fulani akaja akaniambia twende kwa birthday. So umeenda huko pale ni muziki na birthday umeambiwa tuipeleka kusini. Kusini pale muziki uliowekwa ni ule wa sasa, eti uko pale unasema kutoka kwa hiyo dancing floor ndio mbaya, lakini ukitikisa tu mguu hakuna mbaya yoyote. Mziki unadunda ndio hivyo. Hata haina haja si tukuone, tutajua ukija hapa kile ulichokibeba kimefanya nini, kimetoka. Baraka uliyokuwa umeibeba imefanya nini? Season yako ambayo ulikuwa umeibeba, shetani akamtumia rafiki akakukokota, ukaenda mwenyewe havya ukaimwaga. Sasa warudi tena, unachaji, unaanza tena mwaka wa kwanza, wa pili. Ukifika mahali umepick signal, tayari mbingu imeanza kuprocess vocha yako, ndio wewe huyo umetokelezea. Na wangapi Wednesday walikuwa? Nyosha mkono kama ulikuwa. Wewe, kuna siku moja Bwana atakuja kushangaza. Unajua huyu Baba Kechai, yeye ndo alikuwa mhubiri wa Wednesday. Biblia inasema na yeye hutumia vyombo dhaifu kuaibisha vilivyo na nguvu. Naelewa? Huyu mzee ana alama ya Mungu saa hii. Yaani hapa alihubiri na kale kauwepo. Nilifanya kuona machozi yananitoka. Hapa si mtu wa Mungu nkalia. Na mimi silii ovyo ovyo. Hata mimi mwenyewe ukiniangalia nakaa tu ngumu, si ndio? Sasa hiyo alikuwa amenifikisha mahali huyo mzee.
Yaani kidogo nije ni we usimchezee Mungu. I'm telling you. Na hii kuwa anafanya na moyo wake, huyu mzee hana kinyongo. Hutamsikia anagombana, hutamsikia anasuta mtu, hutamsikia. Yaani yeye ukimwona tu ni mtu ako jovial, furaha, nini, mcheshi, eh? Ah, sahi. Nambariki Bwana kwa kile anachokifanya. Na ninamwombea na wengine zaidi wazidi kuinuliwa. Haleluya. Kila ambacho hukudhania. Sauli alijaribu, lakini mwisho wake Mungu akamwonyesha umefika wrong number. Kutoka Naioth, unajua hiyo Naioth alibidi baada ya jeshi la tatu akajipeleka mwenyewe. Yeye naye kile kilichopata wale wengine naye kikamkamata. Baada ya hapo, amen, Biblia inasema Daudi alitoka akaenda Adulam. Sasa hii technology alikuwa ameisoma na ameishika. Sauli akamvamia akitaka kumalizana naye, lakini alipoingia hapo akafanya kukata lile pindo la vazi lake, kumwonyesha kwamba wewe ni vile tu, yaani anaweza kunyorosha proper, lakini ni vile tu. Sasa kwa sababu wewe ni bigi, sawa, nimekuachia hii, toka tu kwa hiyo kiti kwa amani, one time. Na sijasema by the way, siende na mimi sije nikafatwa fatwa. Siku hizi siku nzuri. Lakini tunasema hata nikisema one time, nasema one time because niko Naioth. Amen. Na siwezi kuwa na mhubiri Daudi ambaye mfalme alimwepusha alafu mimi nifuate fuate na ufaulu. Huwezi. Hata mimi nitakuzamisha. Ngoja nikwambie kitu. Usijali, hii injili tutaihubiri, tutaiacha hapa. Amen. Tulipata inahubiriwa na sisi pia, nasi Baba husema haitatua, tutaimalizi, tutaacha, wengine wataendelea. Nini, like 3 weeks back, shetani basi akawa ananitega. Eti nimepiga vijombi vyangu, nimechemka mpaka natoka. Nasikia huo upako unachemka. Nikasema hapa ni palani mtu ama nifanyaje? Sasa kuna kitu ilikuwa imenisinya. Nikawa na hiyo sauti kaniambia, hebu chukua simu umpigie umwambie asipofanya 1 2 3. He was one of these government officers. Sasa alikuwa amezuia vitu fulani. Sasa inaambia hebu eti nimpigie, hiyo sauti naambia mpigie, naambia usipofanya within 7 days wewe na huyo mdosi wako mtazama. Unaelewa? You see, the devil saw that frequency ya maombi ambayo nilikuwa nimeichaji na akajua ni ya megawatts ngapi. Sasa akataka aitumie against me ili nijimalize mwenyewe. How can you come from the prayer and reason? And then I thank the Holy Spirit because he said, I have not given you authority to question governments. And if you do that, whatever will happen to you, I'm not responsible. I said, okay. Nikaviacha. 3 days after, that guy called me. Akasema amepigiwa na boss. Na huyo boss hatukuwa tumeongea kwamba tutaonana. Anasema boss aliniambia tulikuwa na yeye mahali na akaniambia tutakutana na wewe leo. Sikutaka kumwambia sijaambiwa ama nini. Na akasema ukija nimepeana instructions, nitaitwa boardroom nije nikufanyie. Nilitoka nikaenda na hiyo maneno ikafanyika. So nikafikiria ile ningefanya, ningelikuwa niliwasha moto, ningejipata pabaya.
Kuna watu ambao they have that mandate. They have been given that specific authority or mandate to deal with governments. Amen. One of such beings alikuwa ni Bishop Mwarandu. He can question even the president and tell him, if you won't do this, this is what will going to happen to you. And he will go scot-free. But if you do it, you. And that's why even David had to run away. Kwani unafikiria hakuweza kumalizana na Sauli? Who is Saul in the presence of David? Though he's a young man, a 17-year-old young boy, but the spirit of mighty was upon that man. He could handle a giant. Jamaa ambaye amepigana vita anajulikana, lakini yeye peke yake bila msaada wa mtu akamnyorosha kwa neema na nguvu ya Mungu iliyokuwa juu ya Daudi. Who is Saul? Sauli ni nani mbele ya Daudi? Alikuwa ni kitu kidogo sana, lakini mbona Daudi hakumshughulikia? Na hata siku alipoaga pamoja na Jonathan, bado David akaomboleza yule adui yake, akararua mavazi yake, akaomboleza. Unaombolezaje mtu aliyetaka kukuangamiza? Ukimuua kwa upanga, hata wewe utakufa kwa upanga. So he knew that I'm going to be a king, and I don't want to have issues with people. I don't want assassinations or kinds of, I don't know what you can call them, lakini si huo ubaya wote ambao hukaa kwa system za serikali ikamaliza viongozi, kwa serikali yangu haitatendeka. Ndiposa Daudi akaamua kuishi katika haki. Anajaribu kuvutwa na hisia, lakini anaziambia hisia, sitakubaliana na wewe. Ninajua ya kwamba kinachofanywa hakifai sifai kufanyiwa hicho, lakini kwa sababu ameamua, wacha Bwana awahukumu. Haleluya! Ninakutangazia mchana wa leo ya kwamba kuanzia leo kiroho chako kikue, uache utoto wa kiroho. Vitu vidogo wewe umechemka, unaanza kurusha matusi, na hata wewe ndani ya neema hii una miaka 7, 4, 9, lakini unasema we, eti wananiona mimi ni mpole, wananiona mimi ni mpole. Hey. Haya, nivisikie vimerudiwa tena, hapo ndio watanijua. Na kwengine hata huwa wanaongezana, ni hivyo. Na unajua hawa mama huwa wanachekesha. Anaweza kufanya hivyo akiona mtu wa Mungu ametokelezea na amemuona, anacheka, he, bao kucheka. Ai. Maana ameshikwa red handed. Hata huyo pastor anasema ni mshirika wangu huyu. Injili hiyo ya Jumapili tuliyoihubiri bado, kumbe kuna wale wanasema nitamuonyesha. Haleluya! Hiyo ndio imekuweka, na ni kifungo ambacho adui amekitumia. Machoni pako unaona kuwa unatenda haki, lakini hiyo ndiyo ambayo imekuwa kikwazo kwako. Naomba Mungu akukwamue tu, akupe roho ya msamaha. Kikichemka kichemke tu kwa masaa, kinaruhusiwa, halafu baadaye unasema pole, hiyo imetendeka na tusahau, injili iendelee. Haleluya! Na unapoendelea ukiwa mtu ambaye hauweki na haubebi mambo, Mungu ataanza kukutumia. Hata maisha yako yataanza kubadilika. Amen. Kuna siku nikimalizia, tuko sawa? Sinawauliza ama naongea na nani? Tuko sawa ama tuivutevute mpaka saa 9 hapa? Anyway, siku moja nimesaidia mtu ameshikwa, amewekwa ndani. Nimeenda pale nimemtoa, na hiyo kumtoa ilikuwa gada, kwa sababu ilikuwa inahusisha watu fulani fulani. Sasa walikuwa wameichora vizuri na mahesabu yao imeingiliana, wanajua huu mzee tutamtoa kiwango fulani. So mi kwenda pale na waongelesha, hata wananijibu vibaya na nikambe hawana. Mi nami nikatoka, sikuwaongelesha. Nikaenda mahali nilienda, na mi nami nikachukua mtu wangu nikaja naye mpaka pale. Kufika pale wakaanza kukimbizana hapo. Sema boss, unajua pale pale ulipokuja kuna kitu nilikuwa nimepata message sijui nini, hata nilikuwa si concentrate. Nikamwambia sawa, fuate haya, hiyo nimekusamehe. Sasa huyu mtu tukang'ang'ana, we akatoka. Sasa kuna mahali kulikuwa na kakazi ambayo yeye ndo alikuwa anafaa kufanya ka signature nikapewe. Unaelewa? Yeye mwenyewe na wazimu wake, vile nimenifanyia, kuna kazi fulani na nitakupatia hosi. Nikamwambia haya. Imefika hiyo siku, nimetuma makaratasi yangu, wamefanya opening nini na nini. Akafuata anasema hii iwekwe kando. Ni huyo niliyemtoa, hii iwekwe kando. Haya, kumbe huyo anayemwambia iwekwe kando, unajua kuna vile vitu huzunguka, baadaye tujapatana na huyo anasema, kwani wewe ndo director wa ile kampuni fulani? Asa hata kama kule alikudanganya kwamba competition ilikuwa juu, yeye ndio aliyeitoa. Na imagine ni mtu wako kabisa, ni mtu wako hata havisemeki. Najua ingelikuwa ni wewe ungeacha kumsalimia, ukienda hivyo vikao vya familia hapo. Ye mwenyewe hata alishtuka kwanza. Tumeenda fika hapo kumchekea na msalimia na mpahagi, haamini, anajishuku. Lakini mimi nilihesabu hiyo ilipi, lakini kwa roho yangu nimejua huyu ni mtu ambaye amtegemeaye mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa. So yeye anaishi na guilty. Kila tukinini, vipi mzee, vipi mzee, amen. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ndani yake anahukumika, ananitarajia niwe nimemlima, nimesababisha kuambia watu wa familia huyu alinifanya hivi, na hakuna.
Bado Yesu anasema fulani hapa nyumbani watu wangekuwa na roho kama ya huyu, yeye mwenyewe.
Sasa ukae ukijua ya kwamba moyo wako ni makao ama maskani ya Bwana, na ukipaweka pakiwa safi, pakiwa sawa, kusiwe na kinyongo, kusiwe na uchungu, hapo hapo Mungu kupitia ndani ya moyo huo ataifanya chemichemi ya uzima. Wao wakisinyaa, wewe utanawiri. Wakati wa shida kuna strategies Mungu Anakupea. Wengine wakiwa confused, wewe umeona njia. Wengine wakiona giza, wewe umeona mwangaza. Haleluya! Kwa sababu rohoni uko sawa, kwa sababu uhusiano wako na Mungu uko sawa. Si umpende Mungu tu, achana na wanadamu. Si umtumaini Mungu tu, usitegemee wanadamu. Haleluya! Yesu mwenyewe alikataliwa, na kukataliwa kwake alikuwa ameleta uzima kwa hao wanaomkataa.
Sasa kama Yesu alikataliwa, wewe wataka kila mmoja akukubali? Eh? Unajua hata saa hii unahubiri, kuna mwingine anasema ha, huyo fulani mimi huwa akihubiri hanibariki. Ai, hiyo comment ikufikie, basi ukiwa hapa wabadilisha ujumbe, wajilazimisha mimi. Si mimi.
Mimi nikiwa hapa, yule aliyenipa ujumbe,
Sina hubiri tu vile nimepewa.
Wale
Na hata sitaki kujua kwako imefika namna gani. Amen.
Vile ilivyokuja, mimi nikimaliza nafunga mabuku yangu
naenda mwambia nakushukuru, wewe ni mwema sana. Sasa nijitie kiwewe na nani? Basi hata niwe sijui nini. Mwanzo unaona hii kuwa uhubiri panda kwa viti kabisa. Sema kumewaka, fungua. Na hata siku hiyo pozi la kwa nyumba na madam, eti mguu umeweka ilete, kwa sababu watu wamesimama juu ya viti. Siku ile haleluya, haleluya. Waangaliwa, tumaliza hayo yako ushuke. Hawa binadamu hata hawaaminiki vile. Wewe msikize roho, unaelewa? Na kama uko sawa, ukisikia una amani, jua kile ambacho umekifanya, umefanya kulingana na vile roho ametaka. Umeelewa? Maana kuna wengine hiyo kunyamaza ndio wamepokea zaidi ya wale wa hey! Eh? Umenielewa? So usitiwe hofu na hiyo kitu hiyo nilisoma kwa Duncan Williams. Alialikwa Nigeria, mkutano wa 5000 pastors. Ako na kina Morris Cerullo, Dr. T.L. Osborn, wale vigogo wa Injili. Yeye hajulikani sana. Amen. Akiwa amekaa, haya sasa imefika introduction. Wanasema now let us acknowledge the gift in the personality of the Dr. Morris Cerullo. Yeah. Ilipofika kwake Duncan Williams Z. Na ujue wewe una session hapa. Sasa akitaka kupanic, Roho akamwambia usiangalie watu, niangalie mimi.
And it's from that time, anasema lile andiko la Yesu, Petero akimwambia
kama ni wewe niruhusu nije. Na alipokuwa anamfuata kupeleka macho yake kwa mawimbi, alifanya nini? Sasa akimwambia ukiwaangalia watu na makofi yao utazama, niangalie mimi. Alipopanda hapo, my friend, hey, it was fire all over. The guy was blowing hot all over the place. So this gospel, hata hii tukirekebishana, turekebishane kwa upendo. Si ni namna hiyo, eh? Turekebishane tu, na ukirekebishwa, obey, respect the authority, right? Na watu, kwa sababu nimekwambia Daudi alikuwa na legalities, yani alikuwa na haki.
Mi nimeua Goliathi, eh? Hata ikizidi sana ulinipa mtoto wako, nimemzalisha, ako na mtoto mmoja, huna mjukuu mwingine, ni huyo mtoto wangu mimi. Sasa mbona unataka kunisumbua mzee, eh? Unaelewa? Alikuwa na haki yote, lakini kati ya hayo Daudi akafanya nini? Akaamua kumtoroka, hataki vita.
Hataki vita. Angesema Israeli yote kila mmoja anajua, maana Goliathi nilimuua peupe,
Sikumuua kwa kirumu, nikafanya kumtoa nikasema ndiye huyo
peupe, kila mmoja akiangalia, ni nani ambaye hajui? Sasa.